Tumeanza kujifunza kuhusu ujenzi, na mimi niwe mkweli, nimekaa kwenye makanisa lakini sijawahi kuona kanisa ambalo tumejifunza ujenzi. Tumeanza ujenzi kwa kujifunza badala ya kuchimba msingi. Yaani sikumbuki. Mbezi tulianza, lakini Mbezi Beach tulikuwa tunafanya na sikumbuki tulikuwa tunanunua kiwanja. Sasa sijui walivyoanza kama tulianza na mafundisho. Mara nyingi watu tukishazipata tena tunaanza kuchimba msingi, lakini kwa kweli sisi tumechukua muda mrefu sana kujifunza. Ni karibu mwaka mzima tulipiga. Mwaka mzima tupo sisi na habari ya ujenzi na habari ya utoaji na habari ya kumtafuta Mungu na hivyo. Kwa kweli ni hatua kubwa tumepiga, na mimi namshukuru Mungu tunaendelea vizuri mno mno. Na kama tuko pamoja, tunazungumza mambo ya kifamilia. Kama tuko pamoja, hakuna mtu ambaye amewahi kuja hapa akaacha kushangaa huo ujenzi. Alafu cha ajabu sasa, hata sisi wenyewe watu tunashangaa. Yaani ukija tu wewe mwenyewe ukikaa hivi unasema hivi hivi hao ni sisi au sio sisi? Yaani wewe mwenyewe unashangaa. Alafu Mzee Mayunga ni shahidi. Kila akija huwa anasema haamini kama anachokiona ndicho alichotarajia kukiona. Sababu Yesu huwa anatoka na kurudi. Kwa hiyo panashangaza jinsi panavyokwenda. Spidi yake ni kubwa. Si hapo tumekubaliana? Yaani hizo spidi ya ujenzi sio ile ambayo hata sisi tulidhania tutaenda hivyo. Lakini tunaenda na Mungu bado ni mwaminifu, afu tutaendelea kwenda. Sawa. Sasa kama unakumbuka, ili kuanza ujenzi tulipata wazo la kuongeza kanisa ili tuwe na watu kama 800 hivi kwenye kanisa wakimwabudu Mungu. Si sawa? Kuna siku hapo wazee wa kanisa tulipigwa advertise, walikuja waumini 300 kwa ajili ya ile inaitwa nini ile ibada ya meza ya Bwana. Siku hiyo tu tukaanza kuambiana kwa kweli tunaelekea kuchemsha. Yaani lazima tujipange vizuri. Walikuwa waumini 300 kwa ajili ya huduma ya meza ya Bwana. Kwetu ilikuwa imepanda viwango kuliko tulivyojipanga. Si unajua tunazungumza mambo ya kifamilia? Ni sawa? Tupungiane mkono kama tunaelewana. Kama tunazungumza mambo ya kifamilia ya kwetu hapa. Mwingine anaweza asimuhusu sana, lakini haya ya kwetu sisi. Kwa hiyo tukaona jinsi ambavyo kumbe wakija 800, aisee sio mchezo. 300 tu hapa tulianza kutoka jasho. Sasa wakija 800 sio kazi ndogo. Kwa hiyo wakati tunawaza kujenga lile jengo, wazo lilitokea kwenye kundi fulani la watu kama 800 hivi wanakuja hapa wameketi kuabudu. Kwa hiyo inawezekana kukawa na familia zinaweza kama 500 hivi zinatakiwa zihudumiwe, familia hivyo, alafu watu wakawa 800. Sasa familia moja inaweza kaja watatu, wengine wanne, au hata ukisema tu familia 400, sio kazi ndogo. Ndio tunategemea wawe mule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mategemeo yetu, ndio wazo letu lilitokea hapo, ndio tukaanza ujenzi. Sawa kabisa. Na tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Sasa niulize swali jepesi. Leo tunachojifunza ni tujiandae kutoa huduma kanisa litakapokuwa tayari. Tujiandae kutoa huduma. Sawa? Tujiandae. Yaani tuanze kujipanga wandugu kutoa huduma pale pakiisha. Sasa niulize swali. Tuwaze leo kanisa limeisha. Vile linavyosema jua litakapokuja kuwa. Tuwaze sasa limeisha. Tukiingia mule ndani, swali, tunafanana nalo? Yaani ndio swali tunaloanza nalo. Tukiingia mule ndani hivi tulivyo na unavyotuona hivi hivi na kila kitu tunachoweza kukiwaza kwamba ni huduma za lile kanisa. Swali jepesi, tunafanana nalo? Yaani Waingereza si ndio wanaosema compatible, yaani sisi na lenyewe tunaoana, yani tunafanana, tunawiana. Mtu akituangalia sisi, akiangalia ibada zetu, akiangalia upigaji wetu wa muziki, akiangalia maombi yetu, akiangalia utoaji wetu wa sadaka, akiangalia ikitajwa zaka tunayotoa, yakitajwa matoleo ya, yani leo sasa sisemi siku hiyo, yakitajwa yote, yani mtu akichukua ripoti akaona sadaka tuliyotoa, akaona zaka tuliyotoa, akaona maombi tuliyoomba, akaona programu zetu, akatuangalia na sisi tunafanana nalo. Ndio swali tunalopambana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jikalishe humo, ingia kwenye hilo kanisa, afu angalia kila kitu ambacho tunaendelea nacho, alafu jiulize, hivi tunavona kuna sehemu tunapungua? Ndio tunapopatafuta hapo. Yaani kwenye tukiingia humo sisi kama tulivyo hivi na kila kitu tulicho nacho tukaingia nacho mule ndani kama palivyo, na sisi tulivyo hivi hivi kama mimi unavyoniona hivi hivi, Nikaingia mule, nikawa ndo kule ndani. Ninafanana napo? Swali hilo. Alafu kipengele cha pili, ukumbuke sisi hapa hatufiki 800. Kwa hiyo ili tufike 800 kuna kundi fulani hivi ambao hatupo hapa wanatakiwa kuongezeka pale ili hiyo 800 iwepo. Si hapo tunaenda vizuri? Ehe. Sasa sisi tuko si 250, si 100 hivyo hivyo, lakini tupo kama 300 hivi kwa wastani 400. Mchungaji, ni sawa hapo? Tuko 400. Sasa kwa tunadai kama watu 400 hivi tena ili tukamilishe 800. Sasa uone. Na kuna mtu mmoja alikuwa anahubiri hapa akasema kama kanisa likiisha tutavunja ule ukuta pale mbele ili pale panaonekana wazi kwamba hapa ni kanisani. Na lile kanisa ni refu kweli kwenda juu, linakaa urefu fulani hivi ambako mtu anayezagaazagaa nje anaweza akaliona na akajua hapa ni kanisani. Kuna watu wanaamka asubuhi, anakuta amechoshwa na maisha, anaanza kutembea tembea. Si umesikia lugha eh? Anatembea tembea tu. Alafu ghafla akiona kanisa anaamua kwenda humo kanisani. Yaani akiona ni kanisa, kichwani mwake anapata picha ya kusaidiwa kwenye changamoto alizonazo. Alafu anazama kanisani. Amezama kanisani kwa sababu alikuwa anapita tu hapa. Kumbe hapa kuna kanisa, anaingia humo ndani. Anajua atapata msaada. Swali, tumejipanga kuwahudumia wote hao wakijaa humu? Na ukumbuke, sijui kama tuna ni hivyo, mtanisaidia na kwa sababu na si wote tunaishi tu kwenye familia. Yaani kuna mstari mmoja, Mithali 14 nafikiri mstari wa 4 inasema hivi: zizi ni safi pasipokuwa na ng'ombe, lakini kwa wingi wa ng'ombe pana faida nyingi sana. Kwa hiyo na mimi nyumbani kumewahi kuwa na ng'ombe, na hata leo hapo. Sio nyumbani kwangu hapa, nyumbani kwa wazazi. Sasa kukiwa na mang'ombe, yani mnahangaika kusafisha, mvua zikinyesha mnahangaika kweli, lakini shida yenu ni maziwa. Ila ng'ombe wakitoka wote, pachafuki. Sijui umeona eh? Yaani kuna vitu ambavyo ili uvipate kuna gharama unailipia sasa ili uvipate. Yaani kwa hiyo wakati una enjoy maziwa na kadhalika, unataabika kuja kukamua na kusafisha banda na kadhalika. Tafsiri yake ni nini? Tukiwa 400 tuna matatizo machache kuliko tukija kuwa 800. Lakini ujue tukiwa 800 tuna baraka nyingi zaidi. Unaipata hiyo sasa eh? Tukija kufika 800, yani tuna furaha nyingi sana. Tuna mambo mengi sana mazuri, mengi, mengi mazuri tukifika 800. Lakini ujue tuna changamoto nyingi vile vile. Watu waliosoma nafikiri physics huwa ukijumlisha kitu na kujumlisha kitu na vipimo, errors huwa zinazidi kuongezeka. Nakumbuka hivyo. Basi tuachane na hayo. Kwa hiyo wanasema ukiongeza watu na changamoto unaongeza. Yaani fikiri tutaongeza ndoa nyingi, tutaongeza wenye changamoto nyingi, tutaongeza wagonjwa, yani wenye kila changamoto, wengine tu maisha magumu wanaongezeka. Swali, tumejipanga kuwahudumia? Sasa twende kwenye mistari yetu tuliyosoma. Wakati huo nikikumbuka hapa, mimi nakumbuka niliwahi kuja hapa 2010, nilikuwa sijui chooni ni wapi. Sasa nika sijui wiki ya pili, sijui ya tatu, nika sijui nilionyeshwa, hata sikumbuki vizuri, lakini kulikuwa na choo fulani huku nyuma. Sina wanakikumbuka walio huku nyuma ya kanisa kulikuwa na choo. Sasa kile choo nikaenda siku moja nikiwa kwenye short call nikaenda. Sasa nilivyorudi nikasema mbona hichi akiwafarani hawa watu? Mimi sasa sikwambii wewe. Nikaanza kusema mbona hichi kama, yaani nikiwaangalia wenzangu, nilirudi humu kanisa. Wana amani. Lakini mimi nikiwaangalia nasema mbona hawafanani nacho? Sijui umeelewa? Yaani nilivyokiangalia nikasema, na nikiwaangalia hawa ndugu naona hawafanani na hicho nilichokiona huko. Wiki ya kwanza, ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne nikaja kugundua kuna kingine kule. Nikasema ndio maana wenzangu walikuwa na raha. Yaani nikasema mimi nilikuwa naona wenzangu wametulia, hawana pressure. Ila mimi nashangaa mbona hawafanani na hichi. Yaani nikiliangalia kanisa hili jengo, alafu nikiangalia kile chumba cha kule, kile kichoo, naona hakifanani, kumbe kuna kingine kule. Kile sasa kiukweli kinawafanana watu niliokuwa nawaona. Compatibility inaitwa. Sawa eh? Sasa kilikuja kuvunjwa, siku hizi hakipo. Kwa hiyo kama ukiona bahati yako mbaya, lakini wale watu niliokuwa nawaona walikuwa wamekivuka, yani hicho choo wao walikuwa mbele zaidi kuliko, sio kwamba ni kibaya, lakini hakiwafanani hao watu.
Bai tunafanya mpango wa kujenga choo. Tunaweza tukatoa kama kile, na kwa kweli kitakuwa kizuri kwa sababu ni choo kinachoanza mahali ambako hakuna kabisa. Si sawa? Kinakuwa bora kwa level hiyo. Lakini kwa level ya kwetu sisi hapa kile kilikuwa kiko nyuma yetu sisi tumetangulia mbele kuliko chenyewe. Kwa hiyo kilikuwa hakitufai. Na ndio maana huenda kimevunjwa. Sasa kingeachwa tu. Kuna vipo vingine kule vizuri. Vile vinatufanana kwa kweli. Sio kwamba tunajisifu, ila ukiwaangalia watu walivyokaa hapa na kustarehe, ukiangalia na huko na huko nilikuwa naangalia wenzangu mbona wametulia, kumbe kuna vingine kule. Hiyo inaitwa compatibility. Si sawa eh? Sasa iko hivi. Hiyo compatibility ni nyepesi sana kuitengeneza kwenye mambo ya majengo, mambo ya kifedha, mambo ya matenti sijui na nini. Yaani hiyo compatibility ikipungua, kwa mfano ikitokea tu hatuna kitu kizuri hapa, mkiwa na hela mnakitengeneza tu pop, ndani ya wiki kinakamilika. Umeona inavyokuwa eh? Yaani ukiwa mna choo kibaya, mkiamua tu, kwa mfano mkiwa mna choo kibaya, mnaamua tu this week mnavunja hicho kilichopo, ndani ya wiki mainjinia wanapiga kazi, wanaweka ratio sijui ni kubwa, wanajuaga wenyewe, baada ya wiki tatu tayari kinakuja kingine kizuri kabisa, wiki hizi mbili tu tatu. Changamoto sasa ni kwenye hichi tunachokitazama hapa. Angalia hiyo Kutoka sura ya 18. Hivi nilisema 18? 18 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi. Na ile Matendo, yani muda na wenyewe unajua kukimbia. Matendo ya Mitume ile na Kutoka zinazungumza jambo fulani hivi hapa. Kutoka sura ya 10. Tunazungumza mambo ya kifamilia, familia yetu, watu wa Mungu, wana wa Mungu. Mtu aliyepata hiyo Kutoka atusomee wakati mimi nahangaika kuitafuta hapa. Kutoka sura ya 18. Sawa. Inasema hivi, sura ya 18 kuanzia mstari wa 21. Lakini hiyo habari ukiunganisha na hiyo Matendo ya Mitume inasema hivi, hii ni habari unaweza ukaisoma yote tu kutoka sura ya 18, lakini kuanzia mstari wa 10 na nisome kuanzia mstari wa 14. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, kwa sababu, sikiliza kwa utulivu. Musa akamwambia hivi mkwewe, ni kwa sababu watu hunijia mimi wapate kumuuliza Mungu, wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Sasa mkwewe Musa mstari wa 17 anasema hivi, jambo hili ufanyalo si jema, huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri na Mungu na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Mstari wa 20. Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu yao wawe wakuu wa maelfu. Ile Matendo inasema hivi, ile Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume inasema hivi, Matendo ya Mitume tulisoma sura ya 6 Inasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika huduma ya kila siku. Yaani changamoto hapa, hawa jamaa wameongezeka. Yaani hiyo ndio shida. Wangebaki, ngoja tuendelee kwanza, ngoja tuendelee. Walisahaulika kwa huduma. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu. Sikiza.
Walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutahudumu hilo. Tutahudumu hilo. Sawa. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia. Sawa. Hawa jamaa walikuwa wameongezeka. Na wale Waisraeli kule kila mtu alikuwa anaishi nyumbani kwake. Tutasaidiana tu hapo kwa sababu wote tunasoma maandiko. Ni kama kila mtu alikuwa anaishi nyumbani kwake, wale Waisraeli wakiwa Misri. Na sijui kama walikuwa wanapata muda wa kuabudu pamoja, ma fellowship yale sijui kama yalikuwepo. Kwa hiyo inawezekana kila mtu alikuwa anajipanga kivyake. Hicho Kiswahili ni kizuri eh? Waisraeli wakiwa utumwani, kila mtu alikuwa anajipanga kivyake. Kila mtu anamuona balozi kwa muda wake. Kila mtu anamuona rafiki yake kwa muda wake. Kila mtu anamuona Misri anayemuona anamcha mcha Mungu huyu wa kweli kivyake. Yaani kila mtu alikuwa anatafuta namna ya kujijenga kivyake. Ni sawa eh? Ule uhuru wa kuabudu ule ulikuwa sio mkubwa hivyo kwao wakiwa utumwani. Sasa Musa akawachukua wote hawa akaanza kutembea nao. Si sawa? Kwa sasa wamekuwa familia moja sasa. Hawakuaga hiyo idadi, walikuwaga idadi fulani hivi iko huko nyuma. Si sawa? Na maisha yalikuwa yanaenda. Sasa wamebadilisha idadi, wamekusanyika wote, wako kundi moja sasa, wameongezeka idadi Waisraeli hao. Kwa hiyo wako kwenye kifamilia kimoja hivi. Tungetumia Kiswahili cha leo wamefika 800. Sawa hapo eh? Wamekukuruka, wamefika sasa 800. Sasa wote wanakwenda kutafuta msaada wa changamoto zao. Kwa sababu kule kila mtu alikwenda kwa jirani yake, kwa rafiki yake, kwa mtu wake, kwa Mwisraeli mwenzie, hivyo wako familia moja, wameongezeka. Habari yake. Sasa Biblia inasema wawe honest. Honest inamhitaji Mungu. Acha kabisa, akitumwa mtu na Mungu, yaani utaweka unavyoweka, habadilishi maamuzi. Hiyo ndio hatari sasa. Na ndio hiyo, unajua Mungu vitu vyote ni vyake, alafu wana watu wote ni wake. Zaburi ya 119 sikumbuki mstari, anasema vitu vyote ni watumishi wake na vitu vyote ni vyake. Zaburi ya 24. Hatari sana huyo mtu. Hiyo ndio maana vitu vyote ni watumishi wake. Wewe kasoma kitabu cha Yona utaona. Yaani Mungu alikuwa anafanya anavyojisikia. Mimi nasoma kile kitabu naanza kucheka, nasema wewe Mungu ni noma. Yaani Mungu alikuwa anafanya anavyojisikia. Anatuma upepo, anatuma mti unaota, anatuma buu, wote walikuwa hawali rushwa. Hata mmoja akitumwa kufanya kazi anapiga kazi usiku na mchana. Yule buu aliyetumwa kutoboa ule mti ulioota, yaani inawezekana wenzie waliaga, akaendelea kupiga kazi mpaka mti uliponyauka ndo akaondoka. Huyo Mungu sasa. Sasa fikiri huyo vitu vyote vyake. Unafikiri kuwa honest ni kazi ndogo? Sasa watu capable ni rahisi kwa sababu tutapambana na elimu na mafunzo na training na seminar na kadhalika. Lakini kuwa honest kuna uhitaji Mungu kwa nyuma. Sasa unajua nimesahau kuangalia sana. Sahau sasa kuangalia sana. Sasa hilo linamhitaji Mungu, hakuna namna. Yaani hilo Mungu nyuma yake ndio unatoboa kuwa honest, kuwa mwaminifu. Lakini kipengele kinachofuatia anasema wawe wenye hofu ya Mungu. Kumhofu Mungu ndio huko. Yaani unakuwa mtu ambaye mambo yake ndio yanapewa kipaumbele. Mungu anapewa nafasi yake. Kumhofu Mungu. Sasa kumbuka tulichozungumza. Tumesema hivi, kama ingekuwa ni swala la choo kule halifanani na sisi, wiki mbili tu, si engineer huko ni wiki ngapi tunajenga choo cha kisasa tunakamilisha? Inawezekana wiki tu akikomaa. Mziki huko hapa tunapohangaika hapa. Watu capable sawa wataenda shule, lakini sio shule ya wiki. Watu wenye skills sio shule ya wiki moja. Watu ambao ni capable sio shule ya wiki mbili. Itatofautiana tu na hiyo skill unayoitafuta. Matobogoro hapa kalala shule miaka mitano, mitano ya kuanzia, sio mitano. Yaani ili awe daktari watu wamwamini kwenda kusikiliza kutoa magonjwa yako, kusema unachoumwa. Ungekuwa tunasikiza hapo umesoma miaka mingapi? Minne, unaona mgonjwa anaondoka. Kama wenzake wao wanapiga mitano, huyu ana minne, siendi. Na hata kuna wengine wakisikia daktari sio daktari bingwa, anasema hamna, mimi sitaki mtu akufanyia majaribio kwenye mwili wangu. Fikiria tu mtu anakaa darasani miaka 5, anaongezea na mwingine, alafu bado mgonjwa akija anasikiliza huyu ana muda gani kazini, anatajiwa sasa, mimi sio kufanyia majaribio, anaondoka. Miaka 6 mtu yuko anajifunza, alafu kuna mtu anasema hiyo sita uliyopiga hainitoshi. Hiyo ndio skills sasa, capable.
Sasa hiyo haitengenezwi kwa wiki mbili, lakini hiyo honesty ni kumtafuta Mungu, hofu ya Mungu. Fikiri tu, hebu fikiria kama sisi vijana, fikiria tu sisi vijana, hivi unakuwa hutoi zaka. Unajua kutotoa zaka ni ujasiri wa kiwango cha juu sana. Simkumbuki mkuu wa majeshi aliyeingia saizi, namkumbuka aliyestaafu Mabeyo. Fikiria mko vijana mnatembea, unamwona mwenzako ananyatia kwenda kumwibia Mabeyo simu. Yaani mko mnamwona mwenzenu, mko mnaongea hivi, Mabeyo anatembea na simu yake ameshikilia mkononi, akaishikilia hivi. Mnamwona mwenzenu mmoja anakimbia, ananyata, anaiwai. Unajua mnaweza mkajishika kichwa eh? Yaani mnamuona kaishikilia hivi Mabeyo anatembea, alafu mwenzenu mmoja ghafla anawachomoka. Unaona ananyata anakimbia. Unajua nyie mtasimama. Kumbuka yeye alikuwa ni mkuu wa majeshi mstaafu ya Tanzania, majeshi ya Tanzania mstaafu. Lakini mtu akienda kumuibia mnajishika kichwa. Hivi jasiri kiasi hichi? Sasa usipotoa zaka, yani wewe ni jasiri wa majasiri. Kumuibia Bwana wa majeshi, majeshi yote ya mbinguni na duniani, ambaye ni mfalme wa wafalme wote, mwenye kila kitu, ambaye kumbuka neno linasema vitu vyote ni watumishi wake. Wewe kasome tu maandiko. Mungu ametumaga sana upepo. Anatuma upepo. Hivi unaweza Mungu akituma upepo ukukimbize, si umeshamuibia? Akituma upepo ukukimbize, unakimbia, unakimbia kwenda wapi? Hata wanyama wanatumwaga na Mungu sana tu. Makunguru yametumwa na Mungu sana tu, yakaenda, wala kunguru hadi nyama ya mtu anafikisha mpaka inakoenda. Mungu huyo. Mungu ametumaga upepo ukavuruga Yona anasafiri ukavuruga, afa akamtuma samaki, nenda akachukua huyo jamaa. Samaki akaenda akachukua. Amekaa ametulia tu anasubiri maagizo. Mungu akasema tapika huyo jamaa, akatapika. Mungu tu anaamua. Akasema okay, huyu jamaa ananisumbua, otesha mti hapo, mti ukaota. Mungu tu anaamua. Alafu akasema waka jua, Yona aipate fresh, jua likawaka. Yaani hamna kitu kinachombishia. Unaenda kumuibia. Huo ni ujasiri unajua wa level nyingine kabisa. Yaani kutotoa zaka ndio kumuibia huyo mtu ambaye vitu vyote na wewe mwenyewe na watu wote ni watumishi wake na majeshi yote ni ya kwake. Dunia na vyote vijazavyo ni vya kwake. Alafu unapata ka ujasiri akwenda kumkwapulia. Unajua sasa kwa sisi vijana, mimi nitasikitika kama tunaendelea kusogea miaka alafu hutoi zaka. Yaani ni level ya chini. Sio, unaelewa? Kuna vitu vingine ni level ya chini sana, sio level yetu sisi. Tuhame hapo. Kijana mwanafunzi unasoma shule, ukipewa pesa ya matumizi, sio pesa ya ada. Ukipewa pesa ya matumizi, usifikie sisi huko ofisini eti huwa tunapewa hivi. Unajua kijana unaweza ukajichanganya ukafikiri huwa tunapewa hela alafu tunaambiwa hivi. Toa hela ya gesi. Mshahara hatupewi hivyo. Toa hela ya gesi, toa ada za shule, weka pembeni, toa hizi, toa hizi, afu hii katumie sasa. Unapewa mshahara wako pu, kapambane nao. Umeelewa hapo eh? Mshahara huwa tunapewa pu, alafu unaambiwa kapambane nao. Kama ni gesi hautoshi utajua huko. Kama hautoshi kwenye kodi ya nyumba utajua huko. Sisi haituhusu. Tunakupa mshahara wako na fungu la 10 utoe vile vile. Kwa mwanafunzi anaweza kusema unajua mimi mahitaji yanakuwa mengi, hela haitoshi, kwa hiyo huwezi kutoa fungu la 10. Labda ukiwa mkubwa kama nyinyi. Tuulize sisi. Yaani ukizoea huko chini huko hadi ukiwa mkubwa ni hivyo hivyo. Unakuwa kajizi tu, tena kakumwimbia Bwana wa majeshi. Kajizi tu. Kwa hiyo ni tabia sasa. Inaitwa tabia. Yaani unazoea, unakomaa kabisa, unakuwa usikii chochote. Alafu unalemaa. Yaani ugusiki kwa sababu umeiva kwenye tabia. Uguswi wala utingishi hivi kwa sababu kamekomaa. Yaani umekuwa wewe sasa. Na Mungu huwa anaangalia. Ngoja turudi tena. Sawa. Sawa. Ukienda ofisini, tumalizie kwanza huo mstari tuliokuwa tunamalizia. Anasema wawe watu waaminifu, wenye uwezo, waaminifu. Alafu anasema wanaochukia rushwa. Sasa nilikuwa nakumbuka mfano mmoja hapo. Ukienda ofisini, waga ukiajiriwa, waga wanakuwekea utaratibu mmoja mbaya sana. Wanasema unasubiri kuwa confirmed, unaandikwa, sijui inaitwaje? Inaitwa unaajiriwa alafu eti haujathibitishwa. Yaani hivi tafsiri yake, wana wasiwasi na wewe. Yaani wamekuajiri kweli, una vyeti kweli, Lakini wanakuwa wanasema tu huyu jamaa tuna wasiwasi naye. Yaani kweli, hebu ngoja tumwajiri ya miezi 6. Siku hizi ni kama wameongeza, eh? Baadhi ya mataasisi yamesogeza mwaka mzima. Inawezekana walikuwa wakipiga miezi 6, wanakuja kumaliza, wanafikiri huyu mtu wamemfahamu, kumbe mwezi wa 8 ndio wanamfahamu sasa. Wanakuja kugundua kwamba sio aina ya mtu tunayemtaka. Unaelewa hapo? Yaani hivi wanakuajiri, walikuwa wanaanza miezi 3 tu 6, wanakuconfirm, inaitwa wanakuconfirm. Watu wa human resource wanayo tabia. Wanakuconfirm kwamba wewe sasa tunakuona utapatia sana, alafu utakosea kidogo sana. Kama mwanadamu tunaamini kama ni kazini utachelewa labda mara moja, lakini sio makusudi, kutakuwa na jambo. Lakini kwa kawaida wewe hauko hivyo. Wewe una sifa tofauti na hii tunayoiona. Kwa hiyo kazini huwa wanakuwekea muda tofauti na kazi za project. Kazi za miradi huwa wanaajiri mtu ambaye ameshaiva. Hakunaga hiyo probation, sio probation, inaitwaje basi? Probation hivyo hivyo. Hakunaga kipindi cha matazamio kwenye kazi za miradi, kwa sababu miradi wanachukua watu walioiva, wanaingizwa kazini, wanaanza kazi. Kwa sababu unakuta mradi una miezi 3, basi tuanze kujifunza kuhusu wewe. Mradi wa kikuajiri tu hapo kwenye mradi unaanza kazi miaka 3 ikiisha tunamaliza huo mradi. Ila makazini huko kawaida kawaida huko ndio wakati tunaajiriwa, afu unapigwa miezi 6 kwanza. Ikiisha hawajakuthibitisha vizuri, kama wanaona chenga zile TV za zamani kwamba kama namuelewa kama simuelewi, wanaongeza wala miezi 3 tena. Wakikutafakari tena kama namuelewa kama simuelewi, wakiona kama namuelewa kama simuelewi miezi 3, wanasema toka huyu hatufai. Wewe hautakuwa confirmed. Yani tumegundua tunaona chenga zaidi kuliko kile chenzake. Hiyo ndio makazini. Sasa hizi sifa tulizozisoma hizi zinahitaji kuzitengeneza, zinahitaji muda. Ni sawa eh? Zinahitaji kutengenezwa, zinahitaji kupambaniwa ili ziwe. Yaani zenyewe ni tofauti na ile ya mainjinia kwamba wiki ya kwanza tu pap, ukisafiri ukirudi tumeshakuwa compatible. Kumbuka tuliulizana hivi, tukihamia mule leo tunafanana na hilo jengo? Ndio swali. Tukiingia humo leo skills zetu zinafanana na hilo jengo? Tukiingia humo leo maombi yetu yanafanana na kundi litakalokuja kuchukua huduma? Tukiingia humo leo wakaja au 800 pap, tunaweza? Ni sawa eh? Ndio swali tunapambana nalo. Sasa angalia kwenye Matendo kule anasema walipoongezeka wanafunzi ndio changamoto zikaanza. Kwa hiyo wakati wanafunzi hawajaongezeka walikuwa wako shwari, kulikuwa hakujaharibika. Yaani hivi watoa huduma walikuwa wanaendana na matatizo yaliyopo. Si sawa hapo eh? Wanafunzi walipoongezeka watoa huduma wakawa hawaendani na matatizo yaliyopo, hawaendani na majukumu yaliyopo. Kwa hiyo wale kina au wakasema hivi, sasa tutafute watu wenye hekima, wenye hofu ya Mungu kama wale wa Kutoka ngapi kule 18, wanafanana fanana hivi. Hao watu ndo tuwaweke wafanye haya majukumu. Kwa lugha nyepesi, hao watu ndio compatible na hali ya sasa. Umeona eh? Wale waliokuwa wanafanya wako incompatible, hawana compatibility na hiyo kazi iliyopo. Mwache kidogo apige maisha, mwache tu. Hao watu hawana hiyo compatibility, yani hawaendani. Kwa hiyo karibu. Kwa hiyo kinachotokea, Mungu akasema wachague watu ambao sasa watakuwa wanafanana na hali ilivyo, ili wawezane na ile hali iliyopo kwa sasa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kifamilia. Siku moja nilikuwa hapa kanisani, nilikuwa na mkesha. Sasa bahati mbaya au nzuri, kiongozi ikaenda ratiba, sio tunaanzaga saa 3, ikaenda ratiba pa, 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 ikafika saa 6 tayari kiongozi wa mkesha ameshafika kwenye chai, yani kwenye ile checklist anayotiki, anatiki hivi kwamba hili limeisha mahubiri, na inawezekana aliyefanya hivyo ni yule mhubiri wa kwanza wa mkesha. Kwa hiyo mhubiri wa kwanza labda walimpigia atapiga saa zima, akapiga labda dakika 20 hivi.
Muda ukarudi huko nyuma. Sasa yule kiongozi akaamua kufuata ratiba. Tunazungumza mambo ya kifamilia eh? Akaamua kufuata ratiba, akasema sasa ni muda wa chai. Ilikuwa saa 6. Kiongozi mwingine akaona akasema hapana, unajua saa 6 yani kwa chai ya mkesha mpaka asubuhi, alafu saa 6 tu mnagonga chai. Akaona kama ni uvivu hivi, akasema hivi, bora ingekuwa saa 7 7 hivi labda inaweza kuwa nafuu, kwamba waombaji mara nyingi chai huwa ni katikati ya safari ya mkesha, tena sio katikati tu, ni kule mbele mbele ambako watu wameanza kuchoka wapate ka break kidogo. Sasa ikabidi kiongozi aseme hivi, basi tunaomba watu wa sifa mtuongoze kwa sifa. Watu wa sifa ndo sisi sasa hao, sawa eh? Mtuongoze kwa sifa, akitegemea saa 7 tutaifikisha. Tukapewa Bwana. Sasa tukaanza kusifu, tulipiga ile sifa. Sasa sisi tumejizoea, tukapiga ile sifa, tukadhani tumeenda. Kuja kumaliza ilikuwa saa 6 na dakika 10. Tumemaliza sasa. Yaani kwa Kiswahili chepesi cha mjini tumefulia sasa. Kwa sababu tuliimba mpaka tukawa tunamgeukia kwamba vipi tumalize. Kwa sababu sisi tumeishiwa sasa. Zilikuwa kama nafikiri tulianza na dakika 10 na dakika 20 tulikuwa tumefulia tayari. Yaani sisi tumefikia mwisho wetu. 10 minutes tumeishiwa. Sasa akaona hapa ngoja nihamie upande mwingine. Basi tutaomba mpaka anaitafuta saa 7 ya usiku. Akasema basi tutaomba. Basi tukapiga wimbo wa kuabudu hapo tukamaliza, tukaanza kuomba. Basi tulipiga ile maombi. Piga maombi. Tulipokuja sasa, unajua maombi ya hivyo yana tabia moja. Kuna huwa mnapiga maombi, mnapiga maombi, alafu baadaye kunaanza kunyamaza, wananyamaza, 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 mwisho baadaye unabaki peke yako. Alafu kama mwanadamu unaona kwa kuwa nimebaki peke yangu nadhani tumefikia mwisho mwisho. Kwa hiyo na wewe unamaliza. Kwa hiyo maombi yakaenda hivyo, wengi tukapiga kweli kwa bidii, alafu tukaanza kupungua kupungua kupungua, ikaja ikaishia mwisho tukamaliza. Aisee, mwezi wa mimi ilikuwa saa 6:30. Sasa programu hizi mbili zimepigwa kwa mara moja. Tunaongea mambo ya kifamilia eh? Zimepigwa kwa mara moja, lakini zilitumia nusu saa tu nzima tangu matangazo yake kwamba jamani tutakuwa na programu hii, alafu tutaomba, alafu yote hayo praise pamoja na maombi yalipiga nusu saa. Tukafulia. And then tulienda kunywa chai. Yaani ilibidi twende sasa kunywa chai kwa sababu ndo tumefikia kiwango chetu. Pale mzee, kwa dakika 10 tunafulia, bado ni chini ya kiwango. Yaani pale dakika 10 tupige maombi tunafulia dakika 10, bado ni chini ya kiwango. Pigeni sifa, tunapiga dakika 10, bado ni chini ya kiwango. Unaweza usielewe vizuri labda, alafu na muda unaweza kuwa umeisha. Umeona sasa muda umeisha, alafu hatujamaliza. Sawa bwana, ngoja tuone tunaweza kumaliza hapo. Unaweza usielewe vizuri. Biblia inasema hivi, hii Kutoka hii tuliyokuwa tunasoma hapa, inasoma hivi, hiki nikuombe kama tunaweza kupata si dakika ngapi bwana, yaani nikusikize, naona kama kusema moja hiyo kwa dakika 10, ngoja nipambane hivyo hivyo, yaani nitakuwa malizia hapo. Hii Kutoka 18 anasema hivi, ambayo inawapasa kuhusu zote, kisha watalia naangalia natafuta mstari wa 26. Mstari wa 26 hiyo Kutoka 18 anasema hivi, nao wakawaamua watu siku zote. Biblia nyingine inasema hawa watu walikuwa available. Unaelewa Kiswahili chake? Yaani huo mstari wa 26 unatuambia kilichotokea. Wakawaamua watu siku zote. Mashauri magumu akamletea Musa, lakini kila neno dogo wakaliamua wenyewe. Kisha Musa akagana na mkwe naye akaenda zake. Biblia nyingine inasema hivi, hawa watu walikuwa available siku zote pale. Kanisa kubwa tuseme tu ndugu zangu, wanakujaga watu wengi, alafu wanajuaga kanisani kuna majibu. Wanakujaga watu hata saa 4 asubuhi. Shida yake tu anaona yani maisha hayako sawa, wanakujaga. Sasa kwa maisha ya sasa hatuwezi tukapata watu full time hapa, lakini lazima kuna kugawana fulani, lazima kuna kupambana, na hili linawaangukia vijana, linatuangukia sisi kwa sababu huwezi ukaniambia eti leo sijui tunaongea kifamilia hivyo hivyo, lakini unajua mfano ikitokea hapa kuna huduma inatokea hapa, watu wanahitaji huduma, tukimaliza akianza kutoka hivyo unaona mzee kule huyo anachukua mkaba wake, ndio maana nilikuwa nasema tenda yake hii, anatoka hapa anaenda kule. Sasa vijana Hakuna hata mmoja anaye, labda wapo, nisamehe kama huwa unaenda, lakini kuna vijana wengi tu tunakuwepo, tunaendelea na mishe zetu kama kawaida, ambayo ni hatari sana kwa baadaye. Huyu mzee hadaiwi sana kule SA, kashafanya sana, yani kashapiga sana huko, hadaiwi kiasi kikubwa hivyo kule. Inabidi ifikie mahali awe anasema hivi, hiyo kesi wacha waendelee vijana, nikiona wanachoka nitaenda. Yani kuna vijana fulani hivi, ngoja niseme kitu, tuwe tunajidumbukiza tu. Yani kijana usikaekae tu, kama umwamini Yesu, pepo linakusumbua kitu gani? Unajua, nenda kasikia huko wenzio wanafanyaga nini, kaone. Yani mimi nakwambia hivi, likija likilipuka pepo nyumbani, hujawahi kuona wanachofanya, utachemka. Na lazima huyu Mungu tumshike kweli kweli. Na hili la huko ndani huko linatuangukia vijana, lazima tuanze kujipanga. Kama ni maarifa tutafute ya kutosha. Na bahati mbaya sana, yani bahati mbaya na kanisa nimeanza kushangaa siku hizi mahali naleta semina, mahali naleta. Nimewahi kusikia katibu alisema kuna semina ya kujifunza sijui kufanya nini vyombo. Sijawahi isikia mimi hapa miaka yote. Ililetwa hapa. Hapa hapa ilitangazwa tu hivi kirahisi rahisi na ikaenda. Yaani inawezekana ile ndio fursa. Ukisoma ile Zaburi ya 105 inasema hivi: wakati ulipofika, ahadi ya Bwana ilimjaribu Yusufu. Kwa hiyo kama ule mstari unaofuata unasema ndipo mfalme akamfungua, tafsiri nyepesi kabisa ni kwamba Yusufu alifaulu. Inawezekana tujaelewana vizuri. Yaani hivi, ule muda ulipofika, Mungu, Biblia inasema hivi nyingine, Mungu alijaribu mwenendo wa Yusufu. God tested Joseph's character. Character ni tabia ya mtu ya kudumu ambayo sio ya bahati mbaya. Character ni tabia ya mtu ambayo sio ya kubahatisha, yani ndivyo alivyo. Kwa mfano, Daudi, huwezi ukasimama leo hapa ukasema Daudi kwa tabia yake alikuwa ni mzinzi. Huwezi kufanya hivyo kwa sababu